Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Assalamu alaikum. Kaifa halukum? Haluna bil khairi walillahi alhamd.
Alhamdulillah.
Ijlisu. Shukran ya ustadh.
Ketini.
Kaeni chini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa niko sehemu ya Malindi katika madrasa inayojulikana kama Ansaru Sunna. Madrasa kama hii ni madrasa ambayo kwamba ni ya taalimu na tahfidh kwa watoto, na isitoshe vile vile hapa ni sehemu ambapo kwamba kwalelewa mayatima. Mnavyoona hali ilivyo, ni magodoro yao hayo, na yale ndio masanduku yao ya kuhifadhi vitabu vyao na nguo zao. Hapa wanaposoma hivi mnavyowaona wanafunzi ni hawa hapa. Isitoshe, wakati wa mapumziko kwenye kwao kupumzika, ambapo kwamba wanafunzi wengine wako sehemu ya kule, magodoro haya haya ndipo wanapotandika hapa na wao kulala. Mimi nimekuja hapa baada ya kupata amana kutoka kwa familia moja iliyoko UK kwa kunifikishia na kunambia kwamba shekhe, utaangalia mahali stahiki pa kuifikisha amana kama hiyo. Nikaonelea kwamba kwa safari hii ni wazuru mayatima hawa ambao kwamba wako Malindi katika madrasa ya Ansaru Sunna. Hapa niko na kiongozi wao pamoja na mudirul madrasa. Namkaribisha kiongozi aweze kutupa neno la shukrani. Falyatafadhal mashkuran majura.
Shukran ustadh maruf Ustadh Obo, Mungu ajaze khairi inshallah. Na sisi kama mlivyomsikia ustadhi, hali inavyoonekana kama mtakavyoiona, mimi kushirikiana na Ustadhi Mustafa ambaye kwamba yeye ndio saa zote uko hapa ni mudiri, kushirikiana na mimi katika kuendesha hii gurudumu la dawa la hii madrasa na kuelea mayatima vile vile katika kuhifadhisha na wengine ambao kwamba ni taalimu inshallah. Tunashukuru sana sana kupata msaada wenu, kuletewa na ndugu yangu Ustadhi Obo na wale ambao wameshirikiana na yeye katika kumpatia yeye msaada kama huu. Tumeupokea kwa mikono miwili, na nyinyi insha Allah Mwenyezi Mungu atawajazi khairi na peponi insha Allah mupokewe salama salimini insha Allah. La kuongezea zaidi ni kwamba tuomba kwa Ustadhi Obo na wafadhili wake ni kwamba hii madarasa kwa hakika hatuna mtu ambaye kwamba ni maalum wa kutushika mkono kujua kwamba kila mwezi sisi tunapata chakula. Hakuna habari hiyo. Ni tuhangaike twende mbio huku na pale kutafuta chakula ili watoto wasiweze kulala njaa. Kwa hivyo tunawaomba, ikiwa ndio mwanzo wako Ustadhi Obo kuja hapa mara kwanza katika madarasa hii yetu ya Ansaru Sunna, iwe ni mara kila mara utatujulia inshallah, na tuwaomba wafadhili wako wawe tatushika mkono kila baada ya muda tuweze kupata chakula. Ndio changamoto kubwa sana, na masala ya mavazi na mabili ya taa na mai vile vile na kadhalika. Upande wa matibabu, mtoto akishikwa na homa, akishikwa na ugonjwa yote huwa kidogo inaleta changamoto fulani, hatuna namna kumsaidia. Kwa hivyo inshallah tushikane pamoja, hiyo ndio mwanzo, na tushikane mpaka kuendelea kwetu mpaka siku ya kiyama inshallah, na Mwenyezi Mungu atujaze khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, Wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio.